Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatufunza kwamba ndani ya dini yetu hii yako mambo ambayo hayo mmoja wetu akifanya yanafuta madhambi, na mambo hayo akayaeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa mambo yanayofuta madhambi ya mja au kuwa sababu ya kufutiwa madhambi ni udhu. Akaueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema, idha tawadda al-abdu al-muslim, pale atakapotawadha Muislamu, faghasala wajhahu, akakosha uso wake, kharajat min wajhihi kullu khati'atin nadhara ilaiha bi'ainaihi ma'a al-ma au ma'a akhiri qatri al-ma. Wakati wa kutawadha, atakapoosha uso wake, pale kwenye uso wake kitendo cha kukosha itakuwa linatoka kila kosa alilolifanya ambalo liliangalia kwa macho yake, linatoka kosa lile kutokana na maji yale au kutokana na tone la mwisho la maji anayotumia. Fa idha ghasala yadayhi, akikosha mikono yake, kharaja min yadayhi kullu khati'atin, inatoka kwenye mikono yake kwa maji yale ya udhu kila kosa kana batashataha yadahu, ambalo lilifanywa na mikono yake pamoja na maji yale au tone la mwisho la maji anayoyatumia kwenye mikono yake. Na ndio hivyo hivyo anasema anapokosha miguu yake, hali inakuwa hiyo hiyo, makosa ambayo yalifanywa kwa kutumia miguu yake yanaondoka pamoja na yale maji au tone la mwisho la maji analolitumia. Kisha anasema hata yakhruja naqiyan min adh-dhunubi, mpaka anatoka akiwa safi kabisa na yale madhambi. Sehemu nyingine akasema man tawadda, yule anayetaka kutawadha, fa ahsana alwudhu'a, akafanya uzuri ule udhu wake kisawa sawa kwa kuchunga sunna na adabu za udhu vile inavyotakiwa, kharajat khatayahu min jasadihi, kwa kitendo cha udhu ule uliotimia kisawa sawa, yanaondoka madhambi kutoka kwenye mwili wake, hata takhruja min tahti adfarihi, mpaka yanatoka kutokea chini ya kucha zake. Wanazuoni wakatuambia maneno haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanatufunza kwamba mtu akihifadhi sunna na adabu za udhu kisawa sawa, udhu wake ule unakuwa ni sababu ya kuondoshewa au kuondoshwa kwake yale madhambi aliyoyachuma madogo yanayohusiana na haki ya Mwenyezi Mungu, sio haki za waja. Lakini wanazuoni wakatuambia hii maana yake ni kwamba tuna wajibu wa kujifunza vizuri kabisa namna ya udhu ili udhu wetu ufikie daraja ile ya kuwa ni miongoni mwa vinavyofuta madhambi ya mtu. Katika yanayofuta madhambi aliyotueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni swala tano, kutoka swala moja kuja swala nyingine.
Lakini Ijumaa moja kuja Ijumaa nyingine, na kutoka Ramadhani moja kuja Ramadhani nyingine. Hivi vyote ni vifuta madhambi vikifanywa na kutekelezwa kwa namna iliyo nzuri aliyoelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama mwenyewe alivyosema, as-salawatul khams, swala tano, waljumuatu ila aljumua, na Ijumaa moja kuja Ijumaa nyingine, wa Ramadhanu ila Ramadhana, na Ramadhani moja kuja Ramadhani nyingine, mukaffiratun lima bainahunna, huwa ni kafara ya kufuta madhambi yaliyopita hapo katikati, idha jtunibatil kabair, yakiachwa na kuepukwa madhambi makubwa, madogo yale hufutwa kwa ibada hizi. Katika vifuta madhambi ni toba. Akikiri mja kosa alilolifanya kwa Mola wake, akajuta, akatia nia ya kutorudia tena, akaomba toba, basi toba ile inakuwa ni katika vifuta madhambi. Mwenyezi Mungu analisema ili katika surati Shura aya 25, baada ya bismillahir rahmanir rahim.